So guys, the Security Association of Kenya wameitwa pale State House, yani wameflock pale State House. And let me tell you what has happened. One of the security guards amesema President Ruto has to make sure that even it is in law, our security guards waache kuitwa watchmen, waanze kuitwa security officers. Hey, okay.
Kila mara tunaitwa watchman, lakini unapotazama, naomba jina hilo likaweze kubadilishwa. Tukaweze kuitwa security officers, kwa sababu haya, asanteni.
Bwana bano batsa State House khulia musi khulia khuberesi bahongo ni basabi.
All private security guards in Kenya should earn at least 30,000 shillings. This is the directive issued by President William Ruto as he met members of the Private Security Guards Association at State House today.
Bwana bano batsa State House khulia musi.
Now, he says that on Labor Day, that is on the 1st of May, he issued a directive that salaries zinafaa kuongezwa na 15%, but most private security firms have not adhered to that directive. Naona lipa bwana masoja hadi 6000 shillings. Alafu Reliable Little Bird pia ananiambia kila mtu ametoka pale na thao tano tano pesa taslimu. Hmm? It's everyone's turn to eat, eh?
Fellow Kenyans, kuna mahali tunapotea kidogo. Unajua kumekuwa na several series za watu kwenda State House, ha? Do you know before ufike kwa State House, ID yako wangu unaacha pale gate. Mshaifikiria kama umeacha pale ID yako pale gate, what happened to your ID? Na tumeona Ruto ameanza kuchukua crowds, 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 like anajaribu kumake like every week, ha? Watu waende pale State House. So imefika point ya acha tuombe tu kweli, kama itakuwa mbaya itakuwa mbaya. Like these watchmans pale Nairobi ni 5000 people wanaingia pale State House, 5000 IDs ziko pale gate, that's 5000 votes. Alafu you guys mko tu comfortable. Wacha na sasa na IDs, kumekuwa pale na watu wa kanisa, kumekuwa pale na imams, kumekuwa pale na guys, si tuamke tu kidogo. Mbona tunachukua point ya we are selling our votes within 3000 shillings?
Naona security guards wameitwa State waende wakule. Endeni mkule na msiseme hata asante. Hiyo pesa ni yenu. Endeni mkule, lakini mnajua pa kuweka kura. Hii bribery kidogo hii hapana mbua hii. Hii mambo after bloggers wa huko hiyo pande ingine hiyo kupewa 150 million wakule. Sasa saa hii masheikh walienda, saa hii ni ma security guards. Kuleni hiyo pesa ni yenu, lakini msiseme asante. Kuleni.
Hey, sasa ukiita watu na useme title ndio imechange, umewasaidia na nini? Hawa watu bado wanateseka tu vile walikuwa wanateseka, salary bado ni tu ile ile, wanafinywa wanafinywa, instead of introducing regulations that can actually help the lives of these people, because their bosses retain three quarter of their money. Hawa watu wanalipwa pesa kidogo sana, badala hizo ndo vitu zenye waite kuwasaidia. Unasema but this is it, tuwaitangi watch when ndo naita, we call those people, everybody calls them soldier nowadays. Uwasaidia watu ya ukweli. Hiyo sasa ni nini ati title where?
All right, now you may be arrested for calling a security officer watchman because President William Ruto has ordered all the statutes in the constitution that used to call them those names to be repealed so that they can be called private security officers. Na kwanza, President William Ruto has also said that hizo majina kama watchman, security guard, those ones were used kudhalilisha Waafrika during the colonial period. Therefore, right now, he says that he's going to work on all the statutes that were referring to them as watchmen to be repealed immediately. Stay tuned.
Oneni hii, oneni hii.
Wakipanga mshahara
Wanapanga mshahara ya watchman, wakipanga allowance wanasema ni watchman, wakienda kula lunch wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini?
Isaac Andabo pia amesema na kuheshimu lakini sikuogopi. Anasema tawe mbele ya Kasongo State House. Tawe.
Leo President Ruto anakutana na security guards 5000, watchmen and women pale State House. Swali bado ni moja. Mbona hii kitu watu wanaitiwa State House kila time? Alafu unajua pale State House ukienda utaacha ID yako pale kwa State House gate. Mbona asituambie tu nationally, atuambie hivi ni hivi, ha? Venye alikuwa anatuambia 2022 kama watu wa bodaboda, mama mboga. Hii kitu watu wanaitiwa State House kila time. This time leo ni ya watchmen and women, Security guards pale Nairobi, 5000 of them leo wako State House pale. Anyway, we wish them all the best. I hope wataambiwa kitu yenye itabadilisha maisha yao. Waongee na the entities wenye wako in charge za hawa security guards, at least wapate pesa nzuri wenye wanaweza tumia kwa hii economy leo ya huyo William Ruto, ha? At least I hope wanaenda kufaidika wakitoka pale. I hope this is not a campaign agenda or a campaign strategy. Anyway, ni mbaya.
Ukiniona hapa mimi niko kazi yangu. Mambo ya majina watchman tumeachana. Hao ni watu wa kulinda shule huko. Sisi tunaitwa security officers. Ukikuja na kuja na mtu sizoe. Mambo ya direction, sisi map ikichorwa ya Nairobi hatukukua. Kwanza mimi sikuwa Nairobi map ikichora. Mbwe hapa ni wapi? Lavington natafuta nyumba sijui number 1. Nyumba zikijengwa sikukuwa karibu. Kwa hivyo siniulize, sisi zote tuko sawa. Mambo ya kuniuliza mimi niulize kifuli. Kifuli gani imefungwa nitakujibu. Kuniulize tio oh, ati hapo umesikia yako kazi. Sisi si agent wa kuajiri kazi ama sisi agent wa kuambia watu wetu kuna kazi. Discipline kidogo.
Maajabu haya, maajabu haya. Hey, William Samoei Ruto naona ameita private security guards State House pia. Wameitwa State House pia. Private security guards. We! Naona juzi ulikuwa umeita machifu, ukaita wazee wa mtaa. Sasa leo ni private security guards. Hata nyinyi maid wa nyumba, house girls, wherever you are, mngoje, you are the next. House girls pia mngoje, mtaitwa State House. Kila mtu anaenda kupokea ongo yake hii Kenya. Naona kila mtu atachukua ongo yake hapa Kenya. Tutaendea State House wote. Kila mtu aendee handout yake. Ile pesa yote ilikuliwa na nzige, tunaendea State House sisi wote. Na kwa hivyo Wakenya mahali mko, hata sisi watu wa Wanta mahali mko, mungoje. Hata sisi tutaitwa. Kesho ni siku ya Sunday school. Tutaitwa pia. Tutaitwa. Msishangae. Ndio maana tuwezi enda wote. Tunaenda na Interforce. Ndio uwanja ni mdogo, tuko wengi. Lazima tuende in phases. Tuchukue yote iliyoliwa na nzige, na tukitoka pale tukifika kwa gate tunasema one term. Ati tunasema nini? One term. Hivyo ndivyo kuko. Hao ni private security guards wameitwa. Waende wapigwe kipindi hapa ya uongo uongo, waambiliwe oh, mishahara yenu mtaongezewa, bla bla bla, nitaboresha mazingira yenu ya kazi, bla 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 bla. Tunajua hiyo ndio vipindi. Then house girl pia kesho waitwe. Bla bla bla, wasichana wa nyumba mnavinyiliwa, bla bla bla, tutaboresha maisha yenu, bla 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 bla. Ni njia ya kutafuta kura, unajua? Hii ni njia ya kutafuta kura, my friend. But nothing new. Hizi scripts sio mgeni katika taifa letu la Kenya. Tunaelewa. Like I may tell you, William Samoei Ruto, wewe ni one term. Hizo pesa unatumia kupea watu pale kwa State House, ungekuwa umepambwa kwa education, ungekuwa umepambwa kwa health sector, watu wapate quality medical services. Whereby Kenyatta watu wanashare kitanda moja hapo kwa ward, wagonjwa karibu sita wanashare kitanda moja ya ward pale. Wakati wanafunzi wanakosa karo ya shule pale, high education funding model imekataa kufanya kazi, wanafunzi wanakosa pesa ya masomo, na wewe unaenda kupea watu State House pesa ya kupeana hapo. Extravagance, wastage of public resources. That's your description and that's your definition. When people are struggling with the economy, when the economy already is crippling, When there's no sufficient money in the economy, there's no cash flow. Wewe unatoa pesa mabilioni ukahonge watu State House ndio wakuchague tena. We are not new for these scripts. Na William Samoei Ruto, wewe ni one term. Na tunakwambia ukweli, wewe ni one term. Hivyo ndivyo kuko na ujue one term ni real. Tutakupeleka ile design ya Ol Kalou style, Ol Kalou moment. Yeah, hata Ol Kalou mlipambo pesa hivyo mkidhani hivyo ndio watu wamekuwa wajinga. Watu sasa wako beyond money. People want good working government, good working systems. Yeah, watu watakula dola watakutema.
Wakipanga mshahara, wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance, wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch, wanamaliza, ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini?
Naomba kwa siku ya leo timu ambayo iliyoko mahali hapa, kila mara tunaitwa watchman, lakini unapotazama, naomba jina hilo likaweze kubadilishwa. Tukaweze kuitwa security officers, kwa sababu haya, asanteni. Litakapobadilishwa, hata nasi mahali tunapofanya kazi tutakuwa na heshima. Bwana Rais, pia mazingira ambayo tunayotekelezea kazi tunadharauliwa. Kama ingekuwa vizuri wale ambao wamechukua hawa ndugu ambao walio hapa na wadada wakaweze kutuheshimu na yale mazingira ambayo tunatekelezea kazi yakaweze kuangaliwa.
Bwana, bano batsa State House khulia khuberesibwa hongo. Ni basabi.
You know what these watchmen are experiencing right now? Some of us have experienced it. When I first got a job, I was given a very big title. Nilikuwa Chief Executive Officer in charge of marketing. Saying it before friends felt so good, but I was being paid 12,000 shillings. Imagine, with that big title. So right now, Kasongo summons thousands of watchmen to State House to change their titles, not their salary, not anything, not their... Gosh, what is wrong with this country? Ni nini mbaya na sisi? Sasa kuitwa private security whatever, how is it going to put food on your table kama bado unakula 10,000? In fact, watchmen wote waliitwa pale, you have a reason to vote one term. Kwa sababu hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau. That is contempt of the highest order. Yes, you'd rather be called a watchman and earn some good money, so it's not a bad name.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One term.
Just in case you forgot, tunangoja elections tumtoe. Tumtoe. Tena. Tumtoe Siaka.